Waangalizi wa kituo cha masuala ya ugaibuni wamekosoa jinsi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Wafula Chebukati alivyotangaza matokeo ya uchaguzi wa urais bila kuwepo kwa makamishna wanne wa tume hiyo. Kituo hicho kiliwapongeza makamishna hao wanne kwa kusimamia kile walichokitaja kuwa ukweli kuambatana na sheria.
Uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka huu umeendelea kuzindua hisia mseto kutoka kwa wadau mbalimbali. Waangalizi wa kituo cha masuala ya ugaibuni wamemkosoa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kutokana na kile walichokitaja kushindwa kuwahusisha makamishna wote katika maamuzi na tangazo la mwisho la matokeo ya uchaguzi wa urais.
We condemn the chairman's unilateral decision to declare one of the candidates the winner prematurely before the tally process is complete and to the certification of all the commissioners. This is not what I will call free and fair election, even though these were isolated incidences.
Kundi hilo pia lilikashifu visa vya kuuawa, kudhulumiwa, kuhangaishwa kwa baadhi ya maafisa wa uchaguzi, likihimiza kuimarishwa kwa usalama wa maafisa wa uchaguzi katika siku zijazo. Waangalizi hao pia walisema wapiga kura wengi ughaibuni hawakuweza kupiga kura kwa vile walihitajika kusafiri mwendo mrefu hadi balozi chache za Kenya kupiga kura.
Most of our brethren in the diaspora had to fly many miles to access a polling station. You can imagine a diaspora who lives in Alaska had to take an expensive flight for 5 hours and different time zones to vote at the Kenya Embassy in Los Angeles or in Washington, D.C.
Walisema kuwa kati ya Wakenya zaidi ya milioni 4 wanaoishi ughaibuni ni Wakenya zaidi ya 10,000 pekee waliofaulu kupiga kura. Wakati huo huo, shirika la Public Service Governance limetoa wito kwa serikali mpya ijayo kuchukua hatua za haraka kuboresha huduma kwa Wakenya. Shirika hilo lilisema kuwa uchaguzi sasa umekamilika na wakati umewadia kwa serikali mpya kuzindua mazingira mwafaka kwa wawekezaji na biashara.
We equally must now, in the new dispensation, purpose to decapitate corruption to zero levels. Therefore, the new incoming administration, after elections now, must decapitate corruption. Corruption has even eaten into our economy. Corruption has eaten into our growth of GDP.
Nancy Okware, Darubini.